Daktari, niambie tu ukweli, niambie si Kai,
Mama, wanakudanganya. Wanakudanganya, imagine.
niambie ukweli, niambie si kweli.
Mama, nilikuambia aje nakuletea mtu.
Mam, ni venye hao wameungana, nikaa wanatakana, aki wanakudanganya.
Amekuja aje na amefika. Hebu muulize amefika hapa aje. Nilikwambia nakuletea.
Hai. Hey.
Si nilikwambia hivyo?
Wanakudanganya mam. Mam, tumetoana mbali.
Ulijuaje? Weka mkono hapo. Eric, ulijua hii maneno namna gani?
My sister directed me to where my wife lives because nilikuwa nataka kujua mbona wako nikujia kwa airport.
Eric ni mwongo. Mam, tumetoana mbali. Kumbuka nikikuosha
Kwenda
Na mbona sikujua haya wakati huu wote?
vyombo.
Nimekupa kijana wangu.
Wanataka tu kuharibu nini?
ni uchawi yenye anafanya.
Uchawi, uchawi. We.
Mam, usiwasikie.
Hapana.
Tumetoka mbali mam.
Ongea ukiwa mbali kidogo, lakini daktari, hebu niambie, hakuna mwingine? Hebu angalia tena, nikupe mkono.
Wameungana watu haribie ndoa na Eric sababu huyu anamtaka.
Unataka kusoma tena?
Aya, leta weka mkono.
Unataka kusoma tena? Hey, msichana alikuwa ananipenda, akazaa msichana akaita jina yangu.
Mam, si unaona venye nakupenda.
Huyo ndio msichana.
Oi, hoi, ni yapi haya yameni?
Huyo ndio msichana.
Ni uongo mam, ni uongo. Achana na hawa.
Huyu mbaba nikimpata huyo mbaba huyo.
Sasa mnaona kitu mnafanya, mnaniharibia hapa uhusiano na mam.
And you have the guts to speak.
Nyamaza, nyamaza Eric, nyamazeni. Hey, nikipata huyo mbaba
Ni uongo mam.
Nilikwambia tu.
hapana.
Ni uongo, wanadanganya.
Ai, Mungu wangu umeniweka wapi sasa?
Usiwasikie.
Umeniweka na hata nimeanza kusikia najikuna.
Wanataka tu kuharibu venye unanipenda. Hakuna, ni uongo.
Hey, hey, Eric mtoto wangu, na pesa ulikuwa unaweka wapi?
Usiwasikie. Mbona unawasikia mam?
Hii unanipea kidogo, unapea baba.
I used to send all the money to her. Nilikuwa namtumia pesa yote.
Ulikuwa unanitumia pesa gani? Na si niko na mtoto wako.
Matumizi yake.
Wanakula na yeye. Ai
Hiyo ndio tabia yao.
Nilikuwa nalisha mtoto.
daktari, daktari, hey,
Kama huyu mwanamke alikuwa anakupenda, mbona hata kuwa anaonyesha anakupea hata gari moja? Juu anafaa kuwa na magari mingi.
gari
Gari mama hakuwa anataka gari.
gari. Hey, lakini kuna siku nilimuomba gari, kusema ukweli, akaniambia ziko kazi zote, ziko kazi.
Na si ni ukweli zilikuwa kazi. Siwezi kunyima.
Akaniambia ziko kazi zote, na nilikuwa mgonjwa. Si daktari, umeona nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nipelekwe hospitali.
Yeah.
Gari zilikuwa kazi.
Nikamwambia mtoto wangu
Lakini si nilikulipia Uber.
Unalipia maji mamangu Uber wakati gari
gari zake zote ziko na madereva.
Sinamlipia Uber.
ziko?
Nikamwambia tu madereva akuje anipeleke hospitali, akaninyima gari.
Nilituma Uber ikakuchukua, lakini
Unatumaje Uber wakati gari ziko? Pesa
Umesema ni
hata mama ajui kudrive.
ziko.
gari ngapi?
Mama anajua kudrive.
Mimi amekuwa akinitumia picha
Ungemtumia driver.
Iko na dereva.
ya magari mingi sana.
Hiyo time gari zilikuwa job,
I expected to find almost
Daktari, by the way, daktari huyu anasema kuna magari mingi.
ningeachika kazi.
Hizo magari ni ukweli ama ni uongo?
Magari zenye ziko saizi. Magari sio mingi. Uko na magari mbili peke yake. Magari zako ni mbili.
Kijana wangu,
Ni uongo.
Umekuwa ukitufanya nini na pesa zangu?
Huu mtu mmemtoa wapi anadanganya?
kijana wangu,
Like I've been sending money throughout, nimekuwa nikituma pesa.
Gari ni mbili.
Ni uongo.
tumechezwa, tumechezwa baba.
Ni uongo.
Hawa watu.
Huu mtu mmemtoa wapi anadanganya? Mimi hata simuamini.
Gari zangu ziko wapi?
Eric, ni uongo.
Ninarara, ninarara,
Cha kunishika.
Unaona wanataka kutukosanisha.
Usinishike.
ninarara.
Unakosanishwaje? Ziko wapi magari zangu?
Gari ziko, gari si ziko tatu.
Ziko wapi? Ongea bila kunishika.
Sasa leo unamshika unasema ni bwana yako.
Ulisema you don't want me, you want my dad. So have fun with my dad.
Mimi nilisema sanga. Ni nini mnataka kuharibu maneno kwa mama?
Ni nini umeona kwa mwanaume mzee?
Wanadanganya mam, ni uongo.
Kijana mzuri barubaru kama huyu.
Eric, gari ziko. Huyu mtu anawadanganya.
Stop touching me.
Mumekula pesa na huko na hii ni mimba
Atudanganyaje vipi na huyo anasema ukweli?
Hakuna ukweli anasema.
Hii mimba yenye mbeba ni ya nani?
daktari.
Si ni yako.
Daktari, hebu tuelezee hii mimba ni ya nani?
Ati yake na amekuja in 3 days. Huyo ako sawa.
Mimba ni ya babako.
Huyo ako sawa ati kitu ya 3 days.
Unasikia? Unabeba mimba ya mambangu afu na mimi mwenyewe nikuja huku 3 days in Kenya.
Ati anasema hey.
Afu unaniambia mimba ni yangu.
Na muja Eric tangu upatana na yeye mmefanya anything?
Tunafanyaje kitu na alisema mwenyewe anataka kubaki na babangu?
Na vile nimetetea huyu msichana.
Ni yake.
Si unataka kubaki na babangu? Wewe baki na babangu.
Msichana nimekaa na yeye, nimemtetea mkono hivi.
I have nothing to do with
Wanakudanganya Eric.
Hajawahi mwekelea hata
Stop touching me.
Ni nini mbona huyu mtu anadanganya?
kidole hivi.
Hakuna kitu anasema hapa ya ukweli.
Tu kijana yangu.
This is a true prophet. He cannot lie.
Hakuna prophet wapi na ako na matawi za kuku.
Oi.
Umetoka wapi? Umejua vile umefika hapa?
Anawadanganya. Sijui.
Daktari, the biggest mistake yenye huyu mwanamke anafanya ni kukuongelelea vibaya.
Nimekufa na shida nikilea mtoto wangu.
Prove them wrong. Huyu mwanamke aongee ukweli, kama ni ukweli
Nitamfanya.
Mimi naongea ukweli, mnataka tu kuharibu maneno kwa mam.
anaongea, we can prove that. You can prove that.
Mam ni uongo aache.
Na wewe naona
Anakuja tena.
Kuharibu maneno gani?
amekusongea.
Wewe baki huko.
Ananisongea. Ananisongea.
Na mama unaogopa msichana wako?
Na si ulisema ni msichana wako?
Mam mimi ni msichana wangu.
Umesema ni msichana wako, mbona unamuogopa?
Wewe umeniambia aje?
Daktari, do something.
Yes.
I trust you.
Yeah, do something because this guy, she's so big.
Huyu mtu anawadanganya, mimi hata simuamini something nini na hakuna kitu anajua.
Lazima nipigie pasta
Do something.
Hakuna kitu anaweza fanya.
wangu, pasta wangu lazima. Hey!
Na by the way mimi msinibo.
Kwa nini?
Mmeanza kuniudhi na naweza toka niende.
Guy.
Hizi ni nini mnaniambia?
So why are you speaking, why are you shouting?
Na sina shout juu mnaniudhi. Huyu daktari hapa, daktari ni daktari mgani? Na anawadanganya.
Na si ukweli, umefika hapa aje na
Because he's saying the truth.
Muachane na mimi.
Where are my cars?
anatudanganya na we were there.
Which car? Si nilikwambia gari zako ziko. Na niliwaambia nitawagawia nusu nusu.
And what about my properties and my daughter?
Mimi msiniambie, mnaweza hata baki hapa muendelee na shughuli zenu.
Daktari, ndio huyu anaenda.
Mtoto wako wapi? Mtoto wameuza mtoto daktari.
Fanya.
Mtoto wako wapi?
Nimesema simama hapo.
Mtoto wako wapi?
Rudi hapa.
Alete mtoto wetu. Na hiyo jina yangu.
Mama, nataka sasa usikie.
Unaona daktari amemrudisha
Nataka
Leta mtoto.
mwenyewe na alikuwa ameenda.
kaa chini.
Mwitishe mtoto daktari. Sijui ni nini ama nifanyeje Mungu wangu.
Na mimi mmenirudisha hapa kufanya nini?
You just have to say the truth.
Wewe usiniongeleshe, the truth ni nini?
Where are my properties?
Achana na mimi, properties zako gani?
Mashamba zangu ziko wapi?
Ninyamazie.
Mtoto wangu yuko wapi?
Hey, uninyamazie, achana na mimi kabisa. Mambo yako sitaki.
Yaani
That's why you have just to go through the doctor because mashamba zangu hujai nipea.
Ninyamazie Eric, ninyamazie, mashamba zako gani?
Hata hujui umerudi aje.
Hey, hajui venye amerudi, hatujui venye hata umekuja. Unalala na babangu throughout. I don't know who else have you been sleeping with.
Na kwa hivyo
Hii mimba ni ya nani?
ni yake. Umesikia vizuri?
Umesikia mama? Ulikuwa unasema ni nani mzuri?
Ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu.
Daktari, fanya mambo yako.
Mimba ni yake.
Hey, na niko na pressure.
Mnataka
Hey, tukitoka hapa.
mimi msinisumbue, muharakishe niende.
Madam, unaweza ongea mwezi ongea.
Hey,
Madam, unaweza ongea mwezi ongea.
Siwezi ongea.
Mungu wangu.
Huwezi ongea. Unajua vile umefika hapa?
Hey, ni uchungu.
Sijui.
Haya, Mungu
Madam, unaweza ongea ama huwezi ongea?
Siongei.
wangu, wajua sababu.
Huwezi ongea. In 1, 2, 3, arigiding. Sema ukweli, mwambie watu kila kitu.
Sasa iko hivi. After Eric ameenda huko majuu, mi niliona nimekosa mwanaume. Nikaamua kuchukua baba ya Eric venye alikuwa mzuri kwangu, alikuwa ananitekea na mtoto. Hata hiyo ugonjwa mnasikia madhe ako nayo ya pressure, ya diabetes, ni mimi nilikuwa namtumia. Nilienda kwa mganga. Hiyo siku nikikutumia Uber nilikuwa nimeplan.
Kwa nini ulikuwa unamtumia hiyo ugonjwa?
Si nilikuwa nataka kummaliza ndo mimi nitawale hii boma. Hata hiyo siku nilimletea Uber ni
Kumbe Mungu wangu unanisikianga maombi.
Ilikuwa aje mpaka ukaanza kupenda father in law wako?
father in law alikuwa very caring, kind to me, alikuwa ananionyesha love, ananitake care.
Oi kai, Bwana yangu,
Hata huo mzae nimemkorogea mavitu.
mtoto wangu.
Huu madhe nilikuwa nimwangushe na gari hiyo siku aende aanguke, lakini ilishindikana, sijui ilishindikanaje.
Asante Mungu uliniokoa. Kumbe ninaomba Mungu aliye
So
Mimi hata venye najifanya hapa namuongelesha simpendi hata kidogo, akwende
hai. Hey.
nasi niliona ile time akikushika unajifanya kama mwenye anataka
huko.
Oh.
kujikimbiza.
Simpendi kabisa, ananiudhi. Kwanza nasikia tu ananiudhi, sijui hata amekuja kufanya nini.
Kai.
Yeye na Eric nilikuwa napanga waende kabisa watoke kwa hii nyumba. Yeye na huo sistaki, huo Njeri mwenye ako shule, ako na mdomo sana. Watu wa hii familia nasikia wananiudhi, nilikuwa nataka nibaki na mzae na mtoto wangu tuishi tukiwa poa. Hata hii mimba ni ya mzae na nasikia vizuri ni mimba ya mzae.
Hey.
Hata mzae nimemkorogea madawa na hope tutaendelea kuishi vizuri, ananipenda nampenda. Na mi naona tu maisha yetu ikuwe hivyo, tuendelee tukiishi kwa furaha na kwa amani. Hao wengine wanaweza jinyonga, mi hata sijali na nitaendelea kung'ang'ana.
Hey.
So Eric ulikuwa umemfanyia nini mpaka na kutumia pesa peke yako?
Oh.
Eric pia yeye alikuwa anatuma yes, but nilikuwa namuendea kwa mganga, at least anatuma pesa mingi, mali yote akaeka kwa jina yangu.
Nilijua tu. Nilijua. Nilijua.
Sasa lakini hata kama mimi naenda kwa mganga mimi si mbaya, kwa sababu nilikuwa huo mganga alikuwa anasema zingine atumie mamake, zingine kwa mzae.
Nilijua. Nilijua.
Ningekuwa msichana mbaya zaidi ningemsema zote zikuwe zinaenda kwangu na familia yake ipotee, lakini huyu madhe lazima nimmalize.
Uniwezi.
Hatumalize madhe.
Huniwezi.
You want to kill my
Nitammaliza.
You cannot.
mom because of just property. Unataka kuniulia mamangu.
You cannot. Huniwezi.
Uniulie mamangu juu ya mali.
Na mimi mninyamazie, mninyamazie.
Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni, nitaomba, wacha nikwambie, nitafunga siku 3.
Hebu mninyamazie. Mkwende huko. Haina shida na kufunga zako.
Sasa tuambie ukweli. Saizi ni gari ngapi uko nazo?
Nitafunga siku 3 na nitaomba, hauwezi nimaliza.
Gari zenye niko nazo mimi ni ziko mbili.
Eric, mtoto wetu,
Hey.
After all that money that I've been sending to you, only two cars.
usijali na mali ya dunia.
Hizo zingine niliuza.
Mtoto wako wapi? Mtoto wako wapi?
Mtoto ako safe, siwaambii mahali yako.
Where's my daughter?
Wamekula mtoto wako,
Siwaambii.
amepelekea alitoa huyo.
Your daughter na umekuwa absent for 7 good years.
Huyo ndiye alitoa kafara.
Nasema amekuwa akiprovide kwa huyo mzee.
Hakuna shida, na alikuwa akiprovide ametuacha, si angeenda na sisi huko pale alikuwa ameenda.
Ametoa mtoto kafara, ndio hiyo mimba ako nayo.
Siwezi toa mtoto wangu kafara, mtoto wako safe.
And where's my daughter? Mtoto wangu ako wapi?
Siwaambii pali mtoto wako.
Hautuambii kwa nini?
Siwaambii mali mtoto wako. Mnataka kujua ndo nini ifanyike.
Polisi.
Because I want to know.
Huyu mtu anafaa kuitiwa polisi.
Mkwende huko. Hata mkiniitia polisi mjue niko na mganga atanisaidia nitatoka. Hamuwezi nitisha mimi.
Mungu wangu.
Are you sure?
Maombi yangu ile ninaombanga.
Yes, very sure, 100%.
Sasa uko sure huyu mzae hana mtu mwingine?
Mzee hata kama na mtu mwingine bora mimi ndo niko kwa roho yake, mimi ndo main.
Eric, nimekuambia alikuwa
Now you're sleeping with my dad and you don't even have a shame.
Yes, I admitted it.
Daktari alituambia uko na boyfriend mwingine, ni ukweli?
Unaisema tu mbele ya mamangu.
Aliwaambia saa ngapi boyfriend mgani? Hata kama niko na yeye, mzae ndo ako hapo. Na yeye ndo main. Na yeye ndo napenda.
So you're sleeping with any man mwenye unataka tu.
It's my body, I can do whatever I want.
nakupatia time. Nitaomba na nitaomba kwa sababu niko na Mungu. Niko na Mungu.
Na mi pia nitaenda, nitazidi kuenda kwa mganga.
Niko na huyo Mungu ndiye ameleta huyu daktari. Nitaomba. Usijali mwanangu, mali ni ya duniani. Hauwezi kosa shilingi 2 3, tutaenda tuwekelee na utapata zingine. Tunataka mtoto wetu.
Mtoto siwaambii mali yako, ako safe.
Hatutaki huyu hizi vitu umeenda kuokota hapa.
But at the end of the day, I just need my properties because that's my sweat. Hiyo ni pesa nimechokea.
I don't care, I don't care.
I need my money. All my properties that I've been
Na huyu
Hiyo
sending money to.
mwanaume ako wapi?
ni ya mambo yako, mimi sijali.
Nileteni huyu mwanaume ako wapi?
This is the last time I'm speaking about my properties. I need my properties back.
I don't care. Your properties gani?
What? You don't get all
Yes,
Unalala.
the money that I've been sending to you?
I don't care. I don't care.
And then right now you're telling me that you have only two cars?
Si niko na mtoto wako. Kwa hivyo pesa ulikuwa unanitumia.
Mtoto uko na mtoto wake ako wapi?
Pesa ulikuwa unatuma nipande kwa chini ya mchanga zimee. Si zinatumika.
Na si nimekuwa nikituma enough money.
Ulikuwa unataka kuzipata zimemea kama mahindi ukuja ukichuna.
Nimekuwa nikituma enough money.
Ah, usiniambie. Achana na mimi.
That's enough money that I've been sending to you.
So I'm your wife.
Where are they?
You are not.
No, you're not my wife.
I was the time you were sending
Yes, you was.
Step mom.
money.
You are no longer his wife.
Yes, now I'm your stepmother. You need to respect me.
Why should I?
I'm your stepmother.
You're sleeping with my dad.
Hey,
No,
Oh
unasikia
that's not a
my
nakwambia yeye ni mama yako, at step
problem.
God.
mother. You need to respect your step mother.
Yes.
Hey, Mungu wangu kikombe hiki.
Pia wewe unafaa kuniheshimu kama bibi wa pili.
Hey,
Bibi wa pili, and you're just shouting even you don't care.
don't talk cause.
I'm shouting because mmenibo. You are getting on my nerves.
Why did you decide to have wanaume ni wengi hapa nje, father in law.
An affair with my dad.
Boma yangu.
He was kind, very kind and loving, caring.
Kwani mimi sikuwa kind enough mpaka na kutumia do? I trusted you with all my life.
Unatuma pesa lakini you are not present.
Can't you not wait?
Mimi ni msichana mdogo, niko na mahitaji.
Msichana mdogo unalala na watu wako 60 years.
You're so ashamed.
Haina shida, kwani si mwanaume?
With my own dad, hata uogopi.
No problem.
Sasa huyo mtoto ataita huyo mwanaume aje?
I don't care. He's the type of man that I like.
Sasa wazazi wako wakisikia uko na mzee father in law mwenye alikuwa amekuoa, utafanya aje?
Na
Haina shida, bora mapenzi ni yangu. Hao walimaliza yao, haiwahusu.
sijapigia mama yako siku nyingi. Na nitampigia simu.
Hata ukimpigia
Lakini sina haja na nyinyi, sina haja. Leteni mtoto wetu.
Basi mtoto wangu ako wapi?
hiyo haiwahusu.
Enda ukaolewe na huyo mbaba nimekupea.
Mtoto wangu wa pali yako haikuhusu.
Mi nataka tu daktari Rizy P akuja hapa hivi afanyie kitu.
Hata hakujui. Mtoto saa yako na miaka 9.
I want my properties back.
Mtoto saa yako na miaka 9 anakujua. Akiulizwa wewe ni nani atasema wewe ni nani.
Hebu imagine, sikia.
But I've been trying to reach out. Umekuwa ukinizimia simu.
Achana na yeye. Hata maybe si wako.
Ah.
Ikifika hapo. Ikifika ni hapo God. Sisi ni wanani, roho yetu tulipewa mzuri Eric, tumeisha.
Roho yenu mlipo, roho mzuri haitawasaidia. Hii dunia lazima ujanjaruke.
Tumeisha, we are finished.
Tulisikia ukisema wewe ndio ulikuwa umefukuza huyu mama, ulifanya aje mpaka akatoka?
Tumeisha.
Nilimfukuza, nilienda nilichukua dawa nikamwekea kwa chakula. Akakula na wakaanza kusumbuana na mzae. Na hivyo ndo akaenda. Na hata siogopi na nitamfukuza tena na tena.
Oh my God.
Atoke kwa maisha yetu.
Maisha yako wewe na nani?
Na mzae.
Na Eric?
Rosari yangu iko wapi? Rosari yangu.
Mzae na huyu mtoto tumebeba.
Na Eric?
Eric akuende, mi I don't care about Eric.
Rosari yangu.
Sasa you only consider the unborn child na bwana yako. Sasa si umpe mtoto wake yule mwingine.
Huyo simpei, huyo ni wangu.
Pe Eric mtoto wake.
Hakuna mtoto nampea.
And because you don't consider about me, then give me my properties. Bakini na mzae.
Wewe ni nini unang'ang'ana na properties?
Huwezi kaa na vitu za mtu.
Hey,
Huwezi kaa na vitu za mtu.
nipe mali yangu.
Muachane na mimi. Hakuna kitu
Nipe mali yangu.
Huwezi kaa na vitu za mtu.
tunapeana. Hakuna kitu tunapeana.
Vitu za wenyewe. Si. Kwani huyo mwanaume hana kitu unamtaka ya nini?
Ni tunaongezea juu tukiendelea kukula tukiendanga.
Huyu mama Eric alikufanyia. Mama Eric alikufanyia nini mpaka unamrushia magonjwa? Huyu mama mzuri venye anaongea vizuri mpaka anakupenda.
Akina vile nilikuwa nampeleka kanisa.
Shida ilikuwa
Eric akiongea na yeye mbaya, mimi naenda karibu nichape Eric.
Tena nimeona hapa sasa hivi unamwambia ati sijui ulienda ukachukua sijui nani hapa mtu hawezi ingia.
Ameniambia atanichapa.
Kwanza nikuulize swali. Huyu mama alikufanyia nini venye anakaa mama mzuri hivi?
mimi sina shida na sikuwa na shida na mama until nikarealize napenda mzae.
Na unataka uniue kwa nini?
Nilijua napenda mzae nikaona acha nitoe mam kwa juu hatuwezi kuwa wanawake wawili, so lazima mmoja atoke.
Na nitaomba.
Na yeye lazima
Hautaki kuwa second wife.
Since hutaki kuwa second wife, then give me my properties.
Hey.
Which properties?
Baki na mzae. All the money that I've been sending to you.
Hizo pesa ndo tunatumia na
Tunaishi nyakati gani hizi? Hizi ni nyakati
I need my
mzae.
gani?
lands. I need my properties.
Tunatumia hiyo pesa na mzae.
I need all my cars. And on top of that, I need my daughter. Nataka mtoto wangu.
I don't care. Continue needing. I'm not giving you anything.
I'm not asking for you.
Those are your needs.
I just need my properties.
Sikupati, ndo nakuambia sikupati in capital letters.
Usijali mwanangu.
I am not giving you anything. Do whatever you want.
Yaani Mungu wangu umeona tu nipitishie haya, mume wangu akaenda.
Zipi si utuite doctor. I need my properties. Nataka mali yangu.
Nikafikiria kijana wangu familia yake itastawi.
Mia usiniambie. Hakuna, I'm not giving you anything.
There is no day naachilia sweat yangu iende into a waste.
Leave me alone.
I need my properties back.
I don't care.
And I'll make sure I
I was your wife.
Daktari,
have them back.
Yes.
I had your kid.
tufanyaje hapa?
Kitu tutafanya, kitu ya kwanza ambaye mama nilikuwa nataka usikie ukweli.
Hey, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu daktari, ni uchungu.
Hata ambaye nilikwambia vizuri nitakuletea msichana wako mwenye alikuwa anakufanyia mambo.
Ni uchungu.
Ushajua ukweli.
She has killed me. Hey, before my time.
Daktari, unasikia mpaka amemrushia madawa.
I'm finished.
Yeah. Hizi ni vitu nilishaona.
I'm finished.
Daktari, fanya mambo yako.
Lakini daktari pia mama anakunywa madawa kila siku. Unafaa uconsider that umsaidie.
Hey.
Tasaidia mama.
And also I need my property. Nataka mali yangu. Hiyo ni jasho yangu.
Mali zako utapata.
Mali zako utapata, but mama amerushiwa ugonjwa,
Mali zako utapata.
Na mtoto, tunataka mtoto
anafaa atibiwe.
Hey, we have to treat mom very fast.
wetu.
Mnanipigia kelele.
Oh my God.
Mninyamazie, sijazoea kelele mimi.
Mtoto nilifikiria ni msichana wangu, nilimpenda. Na wazazi wake tunasikilizana vizuri sana.
Ndio.
Na utoe wazazi wangu kwa mdomo yako.
Na wewe unatumia akili.
Mali yangu lazima utanirudishia.
Mali yako gani?
Usitumie hiyo akili.
Ninyamazie.
Hiyo ni jasho ya kijana yangu. Lakini jasho isikushtue kijana yangu, tutapata hii.
Kwa hiyo
Lakini mama pana. Hiyo miaka yote, miaka 7.
Mimi nalilia mtoto.
Jasho yangu lazima utanipa.
Na jina
miaka 7 hata mtoto ajui.
I need my properties.
yangu.
Mtoto anajua babake ni mzae. Akujui kama babake, uache kujiita baba mtoto.
Daktari, huyu mwanamke anajaribu kusema kwamba hana mwanaume mwingine.
Yes.
Hebu mwambie aseme ukweli. Juu manake ulituambia kuna mtu mwingine.
Umesema una mtu mwingine?
Sina.
Huyu hawezi kosa kama 10.
Unasema ukweli. Hauna mtu mwingine?
Sina mtu mwingine, ni mzae.
Na kukamand saa hii waambie hawa ukweli. Kwa kijana ambaye uko naye wewe kijana mdogo.
Nilikuwa nalala na driver.
Eric, usimtake tena.
Unalalaje? What the fuck?
Hey. Hey.
Unalalaje na driver? Are you out of your senses?
Hey. Hey.
Naona kwa hizo mambo zote unajua babako pia juu hiyo. Hiyo ni yake amejiwekea.
Labda hata ako na ukimwi.
Na pia babake ako na kina mama Shiko.
Hey.
Na si ulisema wewe ndio main chick.
Bora mi ni main, mi sina shida na hizo mambo zingine. Kina mama Shiko anaweza kuwa si, I don't care. Yes.
Mama Shiko huyu ni huyu jirani.
Na mbona una cheat?
Si huyo mmoja.
Nikuulize, si umesema wewe hutaki kushare?
Tunaweza share as long as I am the main wife.
Eh.
Hao wengine ni wa mchezo mchezo tu, wataachana.
Watoto tunazaa.
Na mbona uliamua kudanganya mzee
Wataachana hata pia bado unacheza cheza huko nje.
Haina shida, sisi wote si tunacheza.
unalala na driver?
Wewe unajua mzee anafaa kuwa baba yako.
Haina shida, bora si baba yangu. Ni baba yangu.
Utafanyiwa tu hivyo. Hivyo umenifanyia.
Ndafanywa na nani na
Hivyo umenifanyia. Nitaomba.
I don't care. Mimi msiniambie by the way.
Mimi najua Mungu wangu, na vile daktari umekuja umenisaidia.
Sasa tunaona hayuko peke yake.
Mama sasa unaona, mama unaona daktari ni wa ukweli sasa. Haukuwa unaamini mara ya kwanza.
Lakini
Amejua aje mpaka ulikuwa mgonjwa? Yaani mwanamke mpaka anakurushia sijui ni manini.
ameniambia atanichapa.
Haizi kuguza hapa daktari akiwa hapa.
Utafanyiwa hivyo na watoto wako.
Mama, nikikuwa na wewe hakuna kitafanyika vibaya. Niko na wewe.
Na watoto wako utue ushugu.
So, because I also need my properties back and I need my mom's health.
Uchungu. Uchungu.
Mninyamazie, mimi mnaniudhi.
Unaona huyu kitu inaona ako na kivuli mama.
Mnaniumisha kichwa.
Huyu msichana anatumia maneno za uchawi. Sasa hata akiongea hivi anajiamini.
Anaamini.
Ndio maana nawaongelesha hivyo.
Tutafanya aje? Tutafanya aje daktari?
Anatumia maneno za uchawi.
Mimi hebu nitoeni hiyo uchawi. Nitoe uchawi, chukua mwanaume, nitoe uchawi.
Mimi nitakusaidia.
Nitoeni hiyo uchawi mtoto wangu.
Nilikwambia tu vizuri, mchawi bwanako pia amemfanyia mambo. Bwanako ajielewi. Hajawaelezea?
Amesema.
Yes.
Amesema huyu.
Bwana yako pia amemroga. Ameroga bwana yako. Akachukua. Mimba ndio yeye amebeba.
Hadi akazae na huko. Hata sitaki kuona huyo mtoto.
Si mtoto amepea jina mzee wako?
Aende akazae na huko. Sitaki kuona hata huyo.
Mzee pia anachezea, mzee pia anachezea.
Yeye mwenyewe
Ako na driver.
si ndio amesema hata yuko sure mimba bado ni ya nani.
Mzee yeye hajui.
Sio abaki na mimba, mimi kenye nataka hapa tu ni mtoto wangu na mali yangu. Nikipata hiyo basi nisharidhika. Na afya ya mamangu pia ikisharudi vizuri, niko sawa.
Mama Shiko. Hata
Haya mengine sitaki.
Kila kitu itakuwa sawa.
wewe Mama Shiko.
Kila kitu itakuwa sawa.
Hata wewe Mama Shiko.
Mamako atatibika, utatibu mamako vizuri, itakuwa sawa.
Umfanye tu aseme ukweli kwenye mali yangu iko tuipate.
Mali utapata.
Niichukue mwenyewe aende. She has to leave.
Kitu nataka kufanya, nataka nikuletee babako.
Kwani kuenda ni shida? Mimi sikutaki.
Daktari, niko na swali.
Yes.
Huyo mtoto wa kwanza ni wa kijana yako?
Mtoto wewe ni wa kijana wako.
Na mbona unasema mtoto si wetu?
Si ananisumbua na hakuwa.
Mtoto naye ni wa kijana wako.
Tunataka mtoto.
Kitu nataka sasa bado niwafanyie, nataka kuleta mzae babako
Baba,
ambaye bwana yako, ambaye bwana yake.
hata sina nguvu ya kupigana.
Nataka nimlete saa hii.
Umlete kwanza, nimemmiss.
Zipisi, unamsikia venye anaongea hadi mbele ya daktari.
Nataka kumleta.
Hata adabu huna. You don't have.
Mbele yangu mimi mwanaume wangu wa ujana wangu.
You're so stupid.
Ati anasema amemiss.
Sasa na miss jana hakukuwa kwa nyumba. Alienda na driver.
Unaona? Unaona daktari anajua hii mambo yote mama.
Tulijuana tukiwa vijana,
Nasikia mzae alikuwa na mama Shiko.
tukaenda kanisa tukafanya ndoa.
Eri angekuwa na mama Shiko mara 1 million but si wewe.
Hey, si wewe.
Kwa nini? Na mimi ni kijana barubaru.
Hey. Wewe ni mwenye alikuwa baba yako alikuwa na kijana na huyo kijana mlikuwa mnalala na yeye. Akaona uchi wako na umepelekea baba yake uchi wako.
Mimi sijali.
Wanaume wa siku hizi pia. Hey.
Lakini kitu yenye ujue mama, nilikuambia unaona mzee wako afanye juu anapenda.
Na si angetafuta hata msichana na hapo.
Juu amemroga, amefanya kila kitu imeharibika.
Huyu amemroga. Si ati anafanya juu amependa.
Alirogwa akifanya nini hata yeye? Hata yeye ni mtu mjinga. Hata yeye hana adabu. Hivyo hawana adabu. Wanafanyanga vitu zingine ya Hey, usijali baba.
Daktari,
Yes.
Mungu yuko.
mlete.
Namletea bwana yake.
Ule Mungu ninaombanga atatenda.
Bwana nakuletea hapa.
Ndiye amekupeleka huko ulikuwa na ukarudi. Na mtoto wetu tutapata. Mali sijui kama amekula na wanaume wengine huyu mwanamke, hata nimekuja kumdharau sana.
Lazima utoe hiyo mali yote,
Mnyamazie.
Nimemdharau
lazima.
Mi sijali
sana, mali amekula yote.
Lazima utoe mali.
ukinidharau, hata mkinidharau sijali.
Mbona unabaki nayo?
Usingojee mali, usingojee mali.
Mi mali yangu mama
Sawa, mama.
Kula unaone.
lazima atoe.
Mama.
Mali yangu.
Nataka kuletea mzee akuje hapa.
Mlete.